Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho leo bwana kimeweza kushtua watu wengi sana. Unajua ndoto kubwa ya wasanii hasa ambao ni wakubwa ni kutajwa kwenye matuzo makubwa duniani.
Kama Billboard.
Asikwambie mtu, yani ndoto kubwa ya wasanii wakubwa ni kuweza kutajwa kwenye tuzo kubwa Duniani, kwamba una nini, mi na tuzo ya Billboard, mi na tuzo ya Grammy, mi na tuzo sijui ya nini, unajua zile.
duniani.
So Diamond pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na wish kwamba one day aje atajwe na tuzo kubwa duniani.
Kabisa.
Ulimuona hapa Burna Boy juzi hapa, miaka iliyopita aliweza mwaka jana, mwaka juzi au mwaka jana, Unaona aliweza kutajwa kwenye tuzo za Grammy.
Mwaka jana, juzi.
Kaanza kujiita kabisa Burna Boy Grammy.
Grammy.
Ya kuwa unaweza kuona kabisa kwamba ni ndoto ya kila mmoja msanii ambaye anafanya vizuri kwamba one day na mimi nitajwe kwenye matuzo makubwa. Unaona Burna Boy hakuweza kuchukua tuzo,
lakini kubi nominated tu yani.
Yeah, kutajwa tu kwamba bwana wewe pia utawania. Akaanza kujiita Burna Boy Grammy. Ni kama vile ambavyo alivyo Tanasha. Ametajwa labda kwenye Afrima. Kutajwa tu anaweza akajiita Tanasha Afrima. Au Tanasha MTV Base. Au sio? Kwa hiyo sasa Diamond bwana, kitu kimoja ambacho kimekuja kushangaza sana ni kwamba Grammy wameanza kumcheki bwana. Hawajasema akawanie, lakini wameanza majarida yao yameanza kumuona mwamba.
Wameandika makala. Wanaanza kumwandika. Unajua bana, na hii sometime nadi hii albamu ya Alicia Keys inaweza kama imeboost na kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kama imekuwa ni album namba 1 ya R&B kwenye top za Billboard.
Billboard.
Umeona? Kwa maana yake na ukija kuangalia hata kama watu kusema kwamba waanze kushambulia hiyo albamu wakaangalie, unakuta ngoma ambayo imefanya na Diamond ambayo ndio imetembea sana.
Ndio imetembea sana.
Kwa hiyo wanasema, ya ndio imetembea sana. Kwa maana yake Diamond bana jina lake wanazidi kuliona sasa hivi. Kwa hiyo Diamond sio wa kumchukulia tu kisport sport, Diamond usimchukulie kimchezo mchezo kwamba Diamond ni hapa hapa East Africa, si Diamond Kishafika mbali sana.
Tayari. Kishafika Grammy kule.
Wewe ukiona paka Billboard waliweza kumuelezea wao kipindi cha nyuma sana kama miezi miwili nyuma kwamba ni kijana, ni msanii ambaye anatumia mbinu za kipekee kuweza kupush muziki wake kufikia mbali zaidi. Walimuelezea mambo mengi sana. Kwa maana hata kama one day ikija ikatokea tuzo za Billboard, Diamond tukamuona yuko nominated. Leo Grammy wameweza na wao na kumuelezea Diamond.
Maana yake wakitoa Grammy hata kama sio mwaka huu, mwaka jana, mwaka kesho, lakini mwaka kesho kutwa lazima atatajwa.
naye Diamond akawepo. hata kama sio mwaka huu, maana wameshamuona. Yaani Ukifikia mpaka huyu hapa ambao ni anayehusika na mambo ya digital sijui ni huyu si anaandika mpaka ana tweet kama ni, ana tweet anamuelezea Diamond, manake wameshamuona, wameshamfuatia akasema da, huyu kijana huyu ni moto sana. Yaani kwa East Africa kwa sasa hivi huyu kijana ni hatari.
Ni hatari.
Kwa East Africa ni mmoja wa wasanii ambao ni wakubwa sana. Umeona? Kwa hiyo wanamuona mbali mno pia.
Wanamuona mbali. Sasa hapa naona kuna hii inaitwa Recording Academy au Grammy. Unaona, akasema kwamba pale ambapo Diamond Platnumz alianza kuwa maarufu kwenye mziki wake wa Afrika toka mwaka 2010, hakuweza kuamini kwamba one day ipo siku mziki wake utabadilika na kuwa maarufu sana East Africa. Yaani hakuwa anaamini hilo, alikuwa anatarajia labda ni mziki tu ambao utakomea Tanzania Wakishikaji.
Wakishikaji tu yani.
Lakini anasema kwamba sasa hivi mziki wake umeanza kuwa ni mkubwa mno East Africa. Na anasema na kipaji chake pia, talenti yake inazidi kuwa kubwa mno. Huo ni ujumbe wa kwanza. Kwamba pale ambapo Diamond Platnumz alianza kuwa mwanamuziki maarufu kuanzia mwaka 2010, hakuamini kwamba one day muziki wake utakuja kuwa Maarufu hapa East Africa.
Ufike mbali sana.
Lakini kwa sasa hivi tunazungumza mambo mengine kabisa. Wakaja tena hapo anasema kwamba sasa hivi jina la Diamond Platnumz limekuwa kubwa sana Tanzania.
Linaongelewa sana.
Kila mmoja anamzungumzia, yani kila mmoja anamzungumzia nchini Tanzania. Anasema kwamba lakini vile vile bado ameingia mpaka kwenye mziki
wa Marekani.
Maanake ile kitu ile.
Tayari.
Albamu ile.
Albamu, kuna makinani wa nani wote wasanii. Kwa maana yake huenda mpaka sasa hivi na kule pia Marekani wanaanza kumzungumzia. Unajua bana, tunaweza kusema ni msanii ambaye yani bado yani watu wanatamani, wanahisi kama Diamond bado ana kitu kingine kabisa ambacho bado tunamhitaji afanye kitu fulani. Unajua, yani kuna watu ambao wale mashabiki wa Diamond wanaamini kabisa kwamba Diamond bado ana kitu fulani ambacho akija kukifanya, yani serikali ikavunja rekodi ya dunia. Yani bado wana matumaini kwamba Diamond yani ana kitu special sana, bado tunamhitaji yani. Yani Yani hapo alipofikia ni kwanza wanahisi Diamond atatoa na nyimbo nyingi sana na watu wakubwa, umeona? Yani kama kawapiga fumbo fulani hivi watu hawajui kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo bana kashafika kule na Marekani, alafu Grammy wenyewe
Kwamba ndo mtu ambaye anazungumziwa nchini Tanzania, lakini vile vile bado muziki wake sasa hivi umeshapenya mpaka kwenye muziki wa Marekani.
kashapenya.
Ametoa album hapa na Alicia Keys, tumeona ngoma imezungumziwa sana kwa ukubwa.
Okay. Yeah, kwa ukubwa mno.
Kila mmoja alikuwa anazungumza lake na nini, unajua zile. Wametoa ngoma na kina Rick Ross, wametoa ngoma na kina Ne-Yo, wametoa ngoma na Morgan Heritage, wametoa ngoma na kina nani huyo?
Rick Ross.
Na huyu mwingine huyo.
Nani, Omarion.
Omarion. Kwa unaona kabisa kwamba mwamba anazidi kupenya. Kwa ndio maana wakasema hata ambao wanahusika na tuzo za Billboard wenyewe wameweza kusema kwamba mziki wake sasa hivi umeweza kufika mpaka Marekani. Kwa hiyo maana yake tusishangae hizi tuzo za Grammy.
Za Grammy.
Kwa tusishangae kwamba Diamond msimu ujao akatajwa.
Ya, hata kama sio mwaka huu hata mwakani, maana yake sasa hivi matumaini yapo, kwa sababu ukianza kuongelewa na majida kama makubwa yote yale, basi ujiamini kwamba hata kama usipo be nominated, ila tu kutajwa tu hata kumuelezea, unakuta pale humu kwenye hizo page za Billboard, si Grammy, kuna watu wengi sana wanafuatia muziki.
Yeah.
Kwa maana yake hata hiyo ni mojawapo ni njia ya kumfanyaje, ya kumboost. Ni sawa tu na kumtaja kama Diamond naye atahusika kwenye hizi tuzo. Kwa sababu hapa hivi hizo watu wanaopita labda kusoma haya makala labda hawajui kumsikia Diamond, wakamsikia akasoma kwenye page akasema, Diamond ndo nani? Mbona wanamsifia sana Grammy? Unaweza kumtafuta Diamond alafu unakutana ni msanii mmoja Mnyamwezi, anakutana cheche na cheche. Unasema, kumbe jamani hatari sana. Kwa maana yake jina limeshakuwa tu, kitendo cha kuwa tunatajwa basi jamani mkubwa. Lakini ndio hivyo wasema nabii hakubariki kwao.
Kwamba wapinzani aga wapo tu.
Ya, nabii hakubariki kwao, japokuwa jamaa tunaona anapasua miamba, jamaa anatembea, anakutana na vizuizi pale mbele, anapasua ukuta, anatoboa, anaondoka. Lakini ndio hivyo, sisi hapa Tanzania tunasema hapana, huyo hawezi akamfikia Ibra. Yaani hapo ndio je, mambo ni moto sana. Nabii hakubariki kwao.
Kwao.
Kwa Diamond bana, yeye anachojibu tu yaga ni vitu kama hivi yani. Haongei afu anakuja mnajibiwa na watu wengine kabisa, ni haongei afu anakuja na kushangaa Grammy hao hapa wanaanza kumpongeza. Billboard hao hapa wanaanza wanampongeza. Kwa hiyo wewe ni nani usimkue Diamond? Lakini kila mtu ni shabiki wa msanii wake anayemtaka. Huwezi kumlazimisha mtu wewe shabiki wa Diamond. Huwezi kumlazimisha mtu wewe shabiki wa Alikiba. Yaani kila mtu ana shabiki yake. Unakuta mtu mwingine anaweza kumwambia hao list ya wasanii wote wakubwa, yeye hata mshabiki hata mmoja. Unakuta mimi msanii wangu bana, mimi mimi no Harmorapa.
Harmorapa.
Au kutajia kijamii, yani Young Lunya mimi ndo msanii wangu yani pekee, yani mimi ndo napenda sana msanii yake. Kila mtu ana shabiki yake, huwezi kumlazimisha wewe mshabikie mtu fulani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi tunampa pongezi sana kwa sababu
Hongera za kutosha.
Kwa sababu hapo nitakao anaye anajivunia au anafurahia kwamba mimi muziki wangu umefika mbali sana. Maana yake sio yule Diamond wa siku zote ambao kwa ameshanizoea mimi ni hapa hapa East Africa, si wapi wapi Afrika. Sasa hivi ndio kwa ukiona msanii hivi unaona tajwa sema sema da kweli bana, unamshukuru na Mungu aisee, Mungu anajali bana, kile anachokifanya kinaonekana bana.
Ya, Mungu anajali ya. Kweli, kweli.
Sio unatumia nguvu nyingi sana alafu unajikuta hauoni kitu chochote kinachoendelea.
Matunda hamna.
Lazima ujisikie vibaya sana.
Nakubali. Bwana, ndo hivyo. Wewe sijui una maoni gani bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho hawa watu wa Grammy wameweza kuongea kuhusiana na Diamond Platnumz. Weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.